Yaani kwa kusudi la kwamba nyinyi mchangie ili mlipe hiyo fedha.
Kwa hiyo katika kulibeba kwetu kiutaratibu, sisi wanachama tumewapa watu wa kutuongoza. Maana yake unakwenda kuzungumzia management ya Simba.
Ya Simba Sports.
Management ya Simba na wao wakatengeneza utaratibu, kuna mwendeshaji mkuu au mfanyakazi mkuu wa klabu ya Simba au mtendaji mkuu, maana yake CEO.
EO.
Mimi napeleka maombi kwa CEO kama mtendaji mkuu wa klabu ya Simba kwamba wana Simba wamenituma, sizungumzi mimi kama Kisugu. Mungu shahidi, leo nimepokea simu zaidi ya 100.
Umeagizwa.
Nimepokea simu kutoka Lindi, nimepokea simu kutoka Mtwara, nimepokea simu kutoka Marekani, nimepokea simu kutoka Urusi, nimepokea simu kutoka Ureno. Wana Simba wamenituma nifikishe kwa mtendaji mkuu kwamba Simba tuko tayari, mashabiki wa Simba kwenda kulipa hili deni.
Yaani mnataka mchangie fedha ambayo itakwenda kulipa.
Yes,
Mmetambua nini mlichokifanya?
na uwezo huo tunao.
Mmetambua mlichokifanya ni nini?
Tunatambua kwamba sisi ndiyo sababu, hakuna namna ya kuficha katika hili.
Mmejitia dosari wenyewe.
Hatukuwahi kumwona pale mjumbe wa bodi anakwenda kufanya ile tukio, aidha Hussein Kita, Isa Masudi na wengineo. Hatukuona mtendaji mkuu anahusika katika hili tukio, hatukuona wachezaji wa Simba wanahusika katika hili tukio.
Tukio.
Na mfano halisi upo, captain siku ile alikuwa nani? Fabius Mwamba Goma, anakwenda kutuambia mashabiki tulieni, atupiga magoti.
Fabrice Ngoma. Anawapigia magoti kuomba msamaha.
Maana yake sosi ya hili jambo ni sisi mashabiki. Ni uombe uongozi wa Simba, tunahitaji kulibeba wenyewe hili jambo, wao watuandalie utaratibu tu,
Mmeitia tuzo dosari
inawezekana pia.
ile ya African Football League iliyopewa kama mashabiki bora.
Yes, yes, yes. Kwa hiyo la moja, kuangalia namna kusovu hii adhabu, lakini pili, namna sasa ya kukaa kuona namna tunatafakari tunarudishaje ubora wetu.
Tatizo. Imekuuma kwa kiasi gani kuiona taarifa, lakini kusikia kwamba wewe mwenyewe hutakuwa miongoni mwa wale watakao kwenda kuishuhudia Simba Sports katika mchezo wa fainali?
Imenigusa sana, imenigusa sana, lazima nikiri, imenigusa sana, imenigusa mno katika siku ambapo mimi nilikosa raha baada ya kupokea ile taarifa jana, kwa sababu kinachonigusa zaidi, vipi timu inacheza katika uwanja wa nyumbani mimi nakosa kuishuhudia.
Tena kwa Mkapa hapo. Nauli yako 1000 mia ngapi kutoka Kongowe?
600 tu,
Hivi 600 tu kutoka Kongowe kuja, kumbe bei ndogo sana.
600 tu inakosaje? Kwa hiyo niwaombe management ya Simba watupangie utaratibu wa kuweza sisi kama mashabiki wa Simba tuliosababisha hili jambo kwenda kufanyaje, kumalizana na hii adhabu. Leo Jafet, nikwambie jambo moja dogo tu. Ule uwanja wa Benjamin Mkapa unaingiza watu 60,000, tufanye maximum.
Ndo uwezo wa kubeba mashabiki.
Ule umegawanyika katika sehemu kuu mbili au tatu, nizungumzie mbili. Mzunguko ule uwanja umebeba watu 40,000,
Ndo idadi kubwa zaidi.
huku kulibakia sijui VIP B sijui VIP A huku. Mimi nataka nizungumze na mashabiki wa Simba ambao wanakaa mzunguko tu,
Yaani wale 40,000 pale.
wale 40,000 wale. Maana yake wale 40,000 kama tuna uwezo kuingilia shilingi 5,000 tukaingia, tunamwambia Madam CEO, mkeka mtakaoweka msiweke 5,000, wekeni 3,000. Maana yake watu 40,000 ukipiga tatu mara 40,000, sio naelewa vizuri, zaidi ya milioni 100 inapatikana.
Na 20 hiyo sasa. Yaani wale wakitoa tatu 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 elfu wanalipa deni kabisa.
Jafet, sio unanielewa vizuri?
Hii idea umeipatia wapi?
Shule wana Simba tuna shule.
Shule.
Maana yake wale watu 40,000, hiyo naizungumzia elfu tatu tatu,
40. Tatu tatu. Okay.
laki milioni 120. Tuna uwezo huo.
Katoa?
Hawa VIP hawa watu wa VIP hawa. Sasa sikiliza nikupe hesabu ya shule nzuri. Wale watu 40,000 wagawe mara mbili,
20,000.
20,000 hawana,
Wabaki 20,000.
wabaki 20,000 walipe elfu tatu tatu, alafu ndani yake watoke watu 10,000 wa Simba waniokaa VIP B 1,000 sijui 2,000, VIP C sijui 1,000 sijui 2,000, wale ndugu zangu sijui Platinum watafute wapate 10,000.
Tatu tatu.
Alafu ambieni nyinyi bebeni watu watatu katika mzunguko, maana yake kila mmoja atoe shilingi 10,000, unakwenda kubeba watu wangapi?
Katika kila mmoja. Tatu.
Watatu.
Kwa hiyo kwenye wale 10 waliopotea, 20 waliobakia wale wanajazia sasa. Inapatikana. Mbona kama hesabu rahisi sana?
Niwaombe sana viongozi wa Simba katika hili. Mimi najua klabu kama klabu na uwezo na ina uwezo wa kulipa bila shaka, lakini katika hili kwa sababu sosi ni sisi tunahitaji tulimalize wenyewe.
Moja, kuna vitu viwili au vitatu. Moja, tukilipa kuna jambo tutajifunza ili tusiendelee kufanya tena, maana yake tusije tukakutana na tena nani na hili jambo. Lakini la pili, tufike mahala wana Simba tuwe wa kweli kwenye msafara wa mamba, hatakiwi na kenge kuwemo. Lazima tujigadi, tujichunge kwenye msafara wa mamba. Ukimwona kenge yumo, mvute nguo, mwambie wewe sio.
Sasa kenge alikuwa nani pale?
Hii kodi mbali shehe, wewe huwezi kuipata hii.
Yaani kenge alikuwa nani kwa Kisugu? Unatutengenezea mazingira kwamba waliorusha viti vile.
Sijasema.
Sasa kwenye msafara
Nimesema kwenye msafara wa mamba na kenge wamo.
Ndio tuambiwe kenge sasa kwenye msafara upi huu ambao umewakuta sasa hivi au
Maana yake kuna muda, kuna mwingine anaweza akavaa jezi ya Simba kwa sababu nyekundu tu akajifanya Simba aliyakuwa sio nini?
Sio Simba.
Jafet, nielewe. Hiyo kodi sio ikamata vizuri.
Sasa hiyo.
Kwa hiyo lazima nako hapa kuna sehemu niombe mameneja wa uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa. Niombe wizara. Najua sasa hivi mama yetu ametoa mamilioni ya pesa kufanya ukarabati katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Moja jambo ambalo mimi nasisitiza liwepo, ziwepo kamera nyingi
ili kunasa wahusika.
Ili kunasa wahusika wa matukio kama haya. Sisi Simba tunakubali kulibeba hili.
Ila mnaikumbusha serikali.
Sijui nitie Kiingereza kidogo, wazungu wanasema no discussion. Lazima tulibebe, hakuna mjadala.
Ndio Kiingereza chako kimeishia hapo. Kwenye no discussion peke yake.
Tunakwenda kulipa wenyewe wana Simba.
Na mmedhamiria.
Lakini moja ya sababu sisi atakayesababisha tukubali tulipe deni, kwanza management ya Simba lazima wakubali kutuwekea sisi mkeka. Na hili sio ombi.
Kwenu mnahesabu kama lazima.
Kwetu tunahesabu lazima. Leo Jafet. Wallahi mimi nakuambia mbele ya Mwenyezi Mungu. Simu nilizopokea mimi nikajua kweli watu wana mahaba na mapenzi makubwa na Simba. Kuna wengine wanafika mahala wanasema Kisugu wewe weka mkeka, utaratibu hauko hivyo shehe, msiniingize katika wakati mgumu. Utaratibu utaupanga madamu sio.
Yaani wewe ndio wewe mkusanyaji?
Eti wanataka waniseme. Nimekataa.
Wanakuamini kwa asilimia ngapi?
Nimekataa. Kuna mwamba mmoja akapiga simu leo kutoka Lindi. Anambia kaka weka mkeka, anambia mimi nachukua ombi lako na mimi la kwangu nalijumlisha nalipeleka kwa nani?
Ila ile inawezekana kama ilikuja kampeni pale ya Simba na Yanga na mkajenga ule ukuta kupitia fedha za nani, ili mtashindwa kweli?
Hatushindwi. Kubwa ni kutuwekea utaratibu management ya Simba.
Na wana tayari kufanya.
Na naamini Na niwaombe wana Simba katika hili jambo tuwe na utulivu zaidi. Busara, hekima ituongoze. Mimi naamini uongozi wa Simba ukimya wao. Waswahili wanasema ukiona kimya kingi kina nini?
Mshindo mkubwa.
Tuna management watu makini wanajipanga, lakini kubwa uongozi wa Simba usikilize maoni yetu.
Kwenye hili mnajihesabu vipi? Mmekuwa miongoni mwa wale wakubwa ambao huwa wanachezea faini kama hizi kwa mashabiki wao kufungiwa, taswira nzuri.
Ili ukitaka kuwa mkubwa kuna njia lazima upite.
Ndo kama hizi.
Al Ahly yamemkuta hajamkuta?
Yameshamfika.
Raja Casablanca Wakubwa kuna sehemu lazima upite ukubwa wako ukamilike.
yameshamfika. Mpaka Constantine amefika.
Nenda kawaambie tu wale. Nenda kawaambie wale wafanye yao.
Yaani Young Africa.
Unasema wewe shehe.
Yaani nakurahisishia wale kwa sababu unaweka sana kwenye mazungumzo yako.
Na ili ukitaka kujua nenda kafanye research mpaka mtandao wa N-card unakwenda kusimamisha Simba tusiuze kadi. Simba tulikuwa tayari tumeshauza 18% ya tiketi. Jamaa hata 3% bado.
Sasa kwenye hiyo takwimu ambayo umeitoa, kwa nini hauoni Simba wanayo haja ya kuwaomba wa mashabiki ambao tayari walikuwa washakata tiketi zao, hiyo fedha iende kulipa deni na isisubiri kutumika kwenye mchezo unaofuata robo finali?
Moja, hapa tunahitaji usawa kuwatendea haki wanachama wote wa Simba. Na ndio maana mimi naamini wale waliolipa, kwa sababu tuna mchezo mwingine wa robo finali, zile tiketi zao zikatumike huko robo finali. Na niwaombe wanachama, viongozi wa Simba, tunahitaji kulipa hili si kwa kupitia tiketi.
Kwa fedha ya kuchangia.
Si tunahitaji kwa fedha ya kuchangia.
Kama nilipa namba
Maana yake ukitaka kutupeleka kwenye tiketi, tiketi ndani yake kuna makato. Wewe nisikilize mimi nilichoongea Jafet wewe.
Sasa si serikali na kata ya kwao, hiyo nyingine inakwenda kule.
Oh, serikali yenyewe anatudai. Ngoja tulipie kwenye lipa namba.
Kwa hiyo hiyo hela iende kule serikalini.
Kwanza tutalipa nyewe kwa utaratibu wa lipa namba.
Yaani sasa chaguo,
kwa sababu leo hii Jafet ukisema watu walipie tiketi, yuko Mtwara mwingine hawezi kulipa kwa tiketi.
Kweli.
Yuko Arusha mwingine hawezi kulipa
kwa tiketi.